Na nani?
Wao mizimu kwa kadri nilivyokuwa napewa maelekezo na mtumishi wa Mungu alivyokuwa akiniombea, ilipokuwa ikija ikisimama pale inasema huyu ni madhabahu ya familia, alichaguliwa na mzazi wake awe madhabahu, yani ndio alichaguliwa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kumwachia huyu hatuwezi,
Okay. Mm.
huyu ndio madhabahu ya familia ya mizimu.
Okay.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo niko pale nikawa naendelea, mtumishi ananiambia jitahidi kusimama na Mungu ili utoke kwenye hiyo changamoto uendelee na maisha yako.
Yeah. Uh-huh.
Maisha yalikuwa magumu, ilifika kipindi mpaka nakosa kodi, ila namshukuru Mungu, kodi ya nyumba kulipa changamoto.
Mm.
Ila unamshukuru Mungu kweli, ukimtumikia Mungu kama maandiko yanavyosema, Mungu atakuinulia watu na kabila za watu.
Mm. Ndio.
Wakati napitia hiyo changamoto, nina mtoto mdogo anasoma, anatakiwa aende shule, natakiwa nimlipie ada, babake naye alishaniacha, ana maisha yake naye maisha yake ni magumu huko.
Mm. Okay.
Kodi ya nyumba imeisha, hela ya kula hauna, lakini kuna watu walisimama na mimi, walinilipia kodi, walikuwa wananisaidia hata nauli za kwenda kanisani, kwa sababu hata riziki ya nauli ya kwenda kanisani yenyewe ilifungwa.
Mm.
Sasa nauli itoke, nisiishike mimi, ilipwe na mtu, ishikwe na mtu mwingine.
Okay. Mm.
Yaani ambie njoo mpaka sehemu fulani, ukifika mimi nakulipia nauli, tunaenda kanisani.
Yeah. Okay.
Umeona? Yaani isipite kwenye mkono wangu.
Isipitie kwa kwako mkononi. Okay.
Kwa hiyo napita, kesho naenda ibadani, ninaenda. Haya, nitakulipia nauli, utanikuta sehemu fulani, sawa.
Okay, okay.
Kwa hiyo mimi naenda kule nalipiwa nauli mpaka kanisani na kurudi hivyo.
Mm. Okay, sawa.
Mpaka sasa hivi nipo namtumikia Mungu aliye hai, ninaendelea na nashukuru Mungu. Yaani hapa nilipofika kwa kweli ninamshukuru Mungu.
Mm.
Changamoto niliyokuwa nayo, yani mimi nilikuwa nikiingia hivi kanisani ni fujo, ni vita.
Mm. Okay.
Yaani ni vita, sio vita ile ya kusema eti napigana mimi, yani nikikanyaga ile mizimu haitaki nikamate nikanyage kanisani, yani nikikanyaga tu, yani ni vita.
Mm.
Mimi ni wa kushikwa, mimi ni wa kufanywaje, ni wa kushikiliwa, kufungwa.
Okay.
Mpaka mtumishi wa Mungu akasema hebu tukuwabatize na ubatizo wa maji mengi, vifungo hivi vinaweza vikaachiliwa, tukabatizwa ubatizo wa maji mengi.
Okay. Yeah.
Namshukuru Mungu, yani mpaka leo, mpaka hapa ninapokusimulia simulizi.
Mm. Ndio.
Najua kuna watu wapo wachangalia, lakini hawaamini kama kuna madhabahu za familia.
Mm.
Hawaamini kama mtu unaweza ukafungwa ufahamu, unaweza ukawa upo sehemu, wewe unaona upo sehemu sahihi kwa akili zako na yale unayoyafanya ni sahihi, lakini ni mahali ambapo shetani huwa anatupiga ni kwenye ufahamu, mahali ambapo wachawi wanapiga ni kwenye ufahamu, mahali mizimu inashikilia ni ufahamu.
Okay. Mm. Yeah. Na ikishikilia ufahamu manake hakuna utakalolifanya.
Hakuna utakalolifanya sababu yeye ndo anakucontrol.
Yeah. Na kingine hata habari za Mungu zitakuwa mbali na wewe, utakuwa unachukia. Ukisikia habari za Mungu ni unachukia, yani umeelewa?
Nilikuwa mimi nachukia, yani mimi nilikuwa napenda nikae sehemu kama ni bar, hata kama ni nyumbani nasikiliza miziki mizuri ya Kikongo, yani nikisikia nyimbo ya dini naona kama nataka kuchanganyikiwa, na sitaki kusikia hivyo vitu.
Yeah. Mm. Mm.
Nikisikia watumishi wa Mungu, yani hawa ni waongo, hawa ni waongo.
Mm.
Eti amemponya huyu amesijui nini nini vitu gani. Yani naona hamna kitu kama hicho.
Yeah.
Lakini ukipata neema ya Mungu, neema ya Mungu ikikushukia, mimi ninamshukuru Mungu mpaka hapa nilipo leo.
Mm.
Hivi nilivyo leo ni kwa neema ya Mungu.
Mm. Okay.
Mimi ninavyotoa historia yangu hapa, sidhani kama mizimu bado yuko na mimi, kwa sababu japo ipo inashikilia bado nisifanikiwe, lakini ninaamini Mungu ameshaachilia baraka zangu, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho ninaona kabisa mafanikio.
Mm. Amen, amen, amen.
Vyenyewe ndio bado vinazuia, ila ninaamini siku ipo, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ninaungoja.
Mm.
Ukifika Mungu ataniweka ninapostahili, hata mume atanipa,
Amen. Okay.
nitakuwa mtu mkubwa, nitakuwa tajiri, nitakuwa na mali zangu, nitamiliki, nitatawala, kwa sababu nimeumbwa kuja kumiliki na kutawala
Mm. Kama neno la Mungu linavyosema.
kama neno la Mungu linavyosema. Mimi ninachoamini, mimi ni tajiri mkubwa sana, ni bilionea kabisa.
Okay. Sawa. Kwa tunakushukuru mama kwa muda wako, kwa ushuhuda wako. Tunashukuru pia kwa sababu umemtaja Mungu hapa katikati. Mimi binafsi kila naposikia neno Mungu ndani yangu najisikia faraja. Napenda, nafurahia kwa sababu bila Mungu tuna nini?
Hatuna kitu.
Hakuna kitu, umeelewa? Na Mungu hakimbiliki, umeelewa? Kwa hiyo tunashukuru kwa ushuhuda wako, tumejifunza kitu hapa. Kwa wale ambao hawajui au hawaamini mambo ya mizimu, yapo na kama yanakutesa unakuwa hujui kama yanakutesa. Utaona tu unachukia chukia baadhi ya vitu kama hivyo, yanakufanya unakuwa busy na dunia, unapenda sana vitu vya dunia. Kwenye simu yako badala ya kuwa na page zile za zinazozungumzia neno la Mungu, unakuta pages za udaku, umbea umbea fulani, Diamond Platnumz sijui amefanya hivi, sijui
Za Mungu, mambo ya Mungu. Hivyo. Yaani mimi hao ndio kwa kina sijui umbea nini, yaani huko nilikuwa napinda Mange Kimambi sijui na yani ndio nataka nisome hivyo vitu kwenye YouTube, naangalia mambo yani kwenye sasa hivi sina hata mmoja kwenye simu, na sitaki kuona hata mziki wa kidunia, sitaki hata kusikia.
umeona
Ninaona yani nikisikia mtu anapiga naona unanipigia kelele,
Yeah. Kwa hiyo kama uko hapa ukisikia ametajwa Mungu hapa umekasirika, ametajwa Yesu hapa ukaanza kuchukia, nini, haijalishi wewe umeonesha kwenye comment au wewe ndani yako umesikia kuchukizwa kwa sababu ametajwa Yesu hapa, ujue wewe una mizimu.
kwa sababu zile mizimu zinaweka madhabahu yao ndani yako.
Yeah.
Ile madhabahu ndio inakuwa inakucontrol.
Mm.
Madhabahu ya Mungu ikiwa ndani haipendi kusikia vitu vibaya.
Okay.
Itataka usikilize neno la Mungu na mambo ya Mungu peke yake.
Yeah.
Lakini ukiwa na madhabahu za giza hautataka kusikiliza vitu vya Mungu.
Mm. Okay.
Madhabahu zinaumbwa ndani kwenye ulimwengu wa roho ndani, ambapo kule kwenye ulimwengu wa roho ndio Mungu huwa anasema na sisi, ndio huwa tunaisikia sauti ya Roho Mtakatifu.
Zipo. Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye anaweka kule madhabahu yake.
Mm.
Na hizi nyimbo Bongo Flava, kama hata pia ni babangu wa kiroho alishawahi kurusha clip yangu YouTube.
Mm.
Kusikiliza Bongo Flava sio dhambi.
Mm.
Na hakuna ilipoandikwa ni dhambi.
Mm.
Kuangalia movie, na movie unayoiangalia unatakiwa uisome inahusiana na nini, ujue inadili na nini.
Mm. Mm.
Ukisikiliza miziki ya kidunia, kama wewe ni mtu unayemwabudu Mungu, inaenda kuua madhabahu ya Mungu iliyoko ndani, kwa sababu nyimbo za kidunia zina mavuvio.
Mm. Okay.
Kuna maneno wanayoyanena kwenye zile nyimbo kwamba nyimbo yangu ikitoka ipendwe sana, kila atakayesikiliza yani ikae kwenye nafsi yake. Yani kuna vitu wananuia kule, kama wanavyoenda kwenye madhabahu, yani wana madhabahu zao na wenyewe wananuia kwamba atakapotoa ile nyimbo ihiti watu waipende wafanye nini.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo na wewe unavyoendelea kuisikiliza inaenda kuua madhabahu ya Mungu kule ndani, inapandikiza zile madhabahu za giza zilizofanyiwa manuizi kule walipokuwa wanataka kuitoa ile nyimbo.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kukaa unasema wapi pameandikwa kusikiliza Bongo Flava ni dhambi?
Yeah.
Sio dhambi na uzuiliwi kusikiliza, ila unaua madhabahu yako ya ndani ambayo imetengeneza, utakuwa haupati mawasiliano na Mungu.
Okay, sawa. Sasa mama, umetupa ushuhuda hapa, umetuelezea vingi, lakini kuna sehemu ambako umesema umepona, kuna mchungaji aliyekuombea akakuweka huru kutoka kwenye vifungo vile ambavyo ulikuwepo. Lakini hii ni platform kubwa, wanatutazama watu hapa, wako wa Tanzania, wako wa Kenya, wako wa Uganda, Rwanda, Burundi na wako mataifa mbalimbali pia ambao wako Afrika, wako nje ya Afrika. Pengine kuna mtu anaweza akapenda kuwasiliana na wewe au akapenda ajue kwenye sehemu ambayo unafanyia ibada au akapenda kuzungumza na wewe jambo lolote, uko huru kutaja namba yako ya simu.
Hamna shida.
Sawa?
Mimi babangu wa kiroho ni Pastor Emmanuel Myamba.
Ndio.
Nafikiri watu wengi wanamfahamu, wengine wanajua ni mwigizaji. Mpaka leo ukimwambia mimi naabudu kwa Pastor Myamba, anasema yule mwigizaji. Lakini baba yetu alituambia yeye wakati anaigiza alikuwa yuko rohoni.
Mm.
Sisi tulikuwa tunaona anaigiza, ila yeye alikuwa rohoni, anaichochea karama yake Mungu aliyoiweka ndani.
Okay. Mm.
Ndio babangu wa kiroho na ndio aliyenitoa huko.
Mm.
Ndio amesimama na mimi mpaka leo.
Okay.
Kwa hiyo ninaabudu pale kwake. Kanisa letu tunaitwa House of Victory Church. Kanisa lipo Kigamboni Mbutu Kichangani.
Mm.
Pia Jumatano wanakuwa Sinza Multipurpose Hall karibu na Lion Hotel kwa ajili ya ibada, maombi na maombezi na kuonana na mtu mmoja mmoja. Ukiwa na shida, changamoto, unahitaji ushauri, anakuwa pale Jumatano kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 10.
Mm. Mm.
Saa 10 tunaanza ibada mpaka na kuendelea. Huwa hatuna muda wa kuisha ibada sisi.
Aha.
Ibada zetu ni saa 10 na kuendelea. Kwa hiyo Roho Mtakatifu huwezi kumpangia kwamba ibada itaanza saa 10 itaisha saa 10 na kuendelea, inaweza ikaisha saa 3, saa 4 huko mbele ya safari.
Ndio. Ndio. Namba yako.
Namba yangu Vodacom 0766 012 435. Nina Airtel pia 0785 98 91 58.
Ipi iko WhatsApp?
Vodacom 0766 012 435.
Itaje taratibu tena.